NLP. Makofi.
Asante, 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 asante sana wazee.
Asante, asante.
Sasa mnaweza pumzika, tunashukuru sana.
Tumakunangie makofi viongozi kana atongoi mambaye sikalukano wa Kenya na nza wa Kenya. To you, National Liberal Party leader.
Sasa wacha niongee tu kidogo. Kwanza nichukue fursa hii kusema hii position ya party leader ninaikubali, na sio ati ni kazi rahisi. Kuna mtu amesema hapa kuwa kila chama, any political party is a government in waiting. Mmesikia hiyo? Hawa mmechagua leo, hawa viongozi wa National Liberal Party, hawa ndio watachukua uongozi wa Kenya hii tukishikana sisi wote kama chama. Mmesikia hayo? Kama party leader, mimi ndio first presidential candidate, si ndio? Kwa hivyo watu wa Kitui Central, si tuko pamoja? Si mimi ni mtoto wenu? Mnanipatia nafasi nishike nafasi mbili, nichukue nafasi ya hapa Kitui Central na nichukue nafasi ya huko juu. Mnanipatia nafasi? Mnaniruhusu watu wa Kitui? Andũ ma Kitui nĩmũmbĩtĩkĩria ngwate myanya ĩsu mwĩthĩe kana kenu kava Kitui Central. Kitui Central ti itũ, vaina ivila situ, ivila sia National Liberal Party, lakini pia mundu meko ya yulu ngapambane na asume yulu ni munduma mnanituma watu wa Kitui. Leo ni mwanzo mpya wa chama yetu, tukiwa na hao viongozi wote hawa very courageous people, hawa very experienced leaders. Mmesikia Secretary General wetu ametengeneza katiba za vyama vinne. Siko tayari kuwa Attorney General katika serikali inayokuja. Si tuko tayari kuchukua uongozi wa hii nchi? Si Ruto ni mtu kama sisi, mtoto wa maskini kama sisi. Kama ametoka huko na kawa rais, si hata mtu ametoka Kitui anaweza kuwa rais, si ndio? Lakini ni tukishikana wote, mimi na nyinyi na hao wote, tutashikana pamoja. NLP, nionyesheni NLP, NLP. Sisi tunataka maendeleo kwa wote, sio maendeleo kwa watu wachache. Tumekuwa na viongozi hapa Ukambani kwa miaka mingi, lakini Ukambani imebaki kuwa maskini. Our counties in Ukambani are among the poorest in this country. Ile twatwikie ni njaa Akamba. Mwenda kwikala na umaskini. Mnataka Wakamba tubaki na umaskini? Mnataka tuendelee? Mnataka maendeleo? Tulipoanza mambo yetu ya chama, tuliongea na president of this country, Ruto, tukamwambia Ukambani hii imebaki nyuma sana. Hapa Kitui kwa mfano, Kitui iko na waziri, Kitui iko na waziri. Sasa mambo ya Kitui yanashughulikiwa na nani katika nchi? Ni nani? Sasa chama cha National Liberal Party tutapigania Mkamba. Tutapigania nani? Chama cha National Liberal Party tutapigania Mgikuyu, tutapigania Mjaluo, tutapigania Mtaita, tutapigania Masai. Yule mtu yeyote ambaye Maendeleo. Chama ni hiki, chama cha maendeleo, chama cha maendeleo, kwa maendeleo kwa wote. Mmesikia serikali iliyopita watu wakisema ati huyu amepiga kura, huyu hajapiga kura, huyu apate maendeleo, huyu asipate maendeleo. Wana NLP mnakubali hayo? Wana NLP tunataka maendeleo kwa nani? Maendeleo kwa nani? Hiki ndicho chama kitakuwa kikitawala 2027. Nataka uelewe hivyo. Hiki ndicho chama kitatawala 2027. Kwa nini? Ile serikali iko sahihi, imefaulu, imefaulu, imesaidia kila mtu. Ule upinzani tuko nao, si mnaujua ni wakina nani? Watu ambao walikuwa hapo, si ndio? Wamekuwa pale, wamejaribu, wameiba, wameibiwa, si wamekuwa kwa system, si wamechoka? Ninyi wananchi wa Kenya mnataka watu wamechoka?
Hapana.
Mnataka watu wamechoka?
No way.
Mnataka watu wameiba? Eh?
Hatutaki waizi.
Mnataka watu ambao wanapigana kila wakati?
Hatutaki.
Si mnataka maendeleo?
Kabisa.
Chama ambacho kitaleta maendeleo Kenya ni chama gani?
NLP.
Chama gani?
NLP.
Hapa unaona viongozi kutoka kila pande ya Kenya, kutoka Mombasa, kutoka Garissa, kutoka Nyanza, kutoka Mlima, kutoka makazins. Si tuna kazi hapa, kazi ni wapi? Si kazi yetu iko hapa. But chairman, unatoka wapi?
Natoka Mlima Kiambu.
Sasa lakini hata hajasema jina, ama unaitwa Muli pia.
Mimi naitwa Teddy Maina Kenyatta.
Sasa tunahitaji kazi mwingine, si tuko na makazi hapa? Katika wale wageni wamekuja hapa, tuko na aspirants kutoka Mlima, tuko na maaspirants kutoka Nairobi, tuko na maaspirants kutoka kila pande. Nataka kuomba maaspirants wote walio hapa, tafadhali simameni kwa heshima. Maaspirants wote wa 2027 simameni tafadhali.